Wananchi wetu hawakuwa na chakula mwaka huu cha kutosha. Na ninapozungumza, bahati nzuri Mheshimiwa DC na mbunge, hebu njooni hapa. Nyie si vijana tunayetumana bwana. Alafu hawa mimi ndio baba yao, mimi mkubwa wao, wao ni vijana. Nikiwatuma wanatumika na wanaenda wanafikisha salamu, wako vizuri. Kwa muda huu nyie huku mna msosi wa kutosha. Mahindi yakija mtanunua. Tunaua bei ya mahindi. Rais ameamua kuua bei ya mahindi. Watu walikuwa wanauza gunia moja 120,000. Sasa sisi tuliwatumia huyu kijana Yondo, huyu hapa DC, tukawaambia washirikiane na watu wa magala ya serikali, wakazungumza na waziri, mahindi yakaendelea kuja. Yalikuwa yanasimama kila tarafa eneo moja, wao wakapigana, sasa yanaenda kila mahali. Sasa na hapa nimeongea na afisa kilimo, na hapa makuro yatakuja. Nyie mnaouza mahindi shilingi 120,000, potelea mbali, imekula kwenu. Mlagiri na hiyo ndo wameua bei. Bei sasa hivi ni kilo 50, kilo 100 85,000. Nyie wenye mahindi imekula kwenu. Kwa hiyo yauzeni mapema. Sasa niwaombe hili zoezi mlisimamie. Yaje, yani hao ndio nimewatuma eti. Yaje hapa haraka iwezekanavyo. Najua afisa kilimo yumo na nyie mmo, yaje. Kwa wananchi hawa watalima, watakula mahindi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mko vizuri. Matumbo wewe. Tunaanza zawadi. Zawadi inaanza ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa Sangara wa Singida. Simame, simame, kamati ya siasa wote njoni hapa mbele.
Wapige kwa kulaza na kwa kulaza.
Sasa
Na kwa kulaza wapige.
mwenyekiti wa CCM wa mkoa wakubwa kuliko wote ni wapi? Wale pale. Mpe fungu moja. Achague fungu moja. Yaani wewe chukua fungu naloona ukienda.
Njoo sogeni. Sogeni basi.
Sasa swala la hoho pilipili na hoho pilipili ile nini, wewe mwenyewe unajua kuchanganyia. Chukua moja, mheshimiwa mwenyekiti wangu. Piga makofi.
Piga nyingi basi.
Asante sana. Picha, waandishi wa habari, mnaona haya masamaki? Mna wivu na samaki zetu?
Piga basi. Sogea sogea. Piga hapo. Pelekea kwenye gari eh. Ngoja.
Hawa ni sato wa Singida, sio wa Mwanza. Hawa ni sato wa Singida, sio wa Mwanza. Alafu waziwa Kisisi na Busi hawa hapa. Asante sana. Kamwekeni kwenye gari. Anayefuata ni Mneki. Anayefuata ni Mneki. Sasa Mneki wewe kwako Manyoni. Kama utalala Singida, mimi nikija Manyoni nikute shemeji kala samaki. Ole wako kawalie mjini. Chukua moja. Sana sana. Piga makofi kwa Mneki.
Kwenye gari yake.
Apelekewe kwenye gari yake.
Mama.
Anayefuata ni katibu wa CCM wa mkoa. Katibu wa CCM achague na wewe chague. Sato sio wa Mwanza hawa.
Sogea sogea basi kaka, samani lakini.
Katibu Kololeta, piga makofi kwa katibu. Asante sana. Sasa sikilizeni, kuna sampuli ya Mwarabu hapa. Kuna sampuli ya Mwarabu. Sampuli ni mwenezi, anaeneza. Anaeneza sampuli ya Mwarabu. Yaani amekaa Mwarabu koko, Mnyaturu hivi, wa Ilongero, sijui wapi. Ngoja tumuone. Ah, mwenezi. Haya.
Piga picha. Piga.
Sasa amebaki mwenyekiti wangu.
Wamebaki wangapi?
Sogea basi kidogo.
Wajumbe wengine wa kamati ya siasa naomba msogee mbele. Wenye viti, yuko moja, mwenyekiti wa jumuiya simama hapo, yuko moja, mletee. Na wewe kwa sababu ni Mnyiramba pekee.
Wataharibika watu
Ehe. Sasa na wewe hebu jichagulie bwana. Umetegwa. Katika wilaya zote nasikia mwenyekiti mmoja tu amebaki. Mwenyekiti mmoja ndiye aliyokuja kuwawakilisha wenzake, mwenyekiti wa mjini. Sababu ukienda mjini ujue vijijini tuko sawa sawa. Ujue vijijini tuko sawa sawa. Sasa nawaomba sekretarieti ya mkoa, sekretarieti ya mkoa, sekretarieti ya mkoa, njooni wote hapa kwa utatu wenu.
Nipigie picha hapo.
DC ndiye anayetoa zawadi. DC ndiye anayetoa zawadi. Yaani DC ndiye anayetoa. Yaani hapa mimi namsemea tu, anayetoa zawadi hapa ni Mragili. Au uongo kweli? Anayetoa zawadi Igondo, anayetoa zawadi Nyalandu, au sio? Sasa nyie sekretarieti mtaamua. Mtaenda kula kwa nyumba moja au mtagawana samaki wale pale. Asanteni sana.
Shika basi.
Baada ya kusema maneno haya, nimshukuru sana mkurugenzi wangu mtendaji.
Mpaka uiname hivi mwanangu.